Naitwa Shedrack Maximilian, mkuu wa kitengo cha taka na usafi wa mazingira Manispaa ya Kinondoni. Katika kujiandaa na El-Nino, kwa maana ya utabiri wa hali ya hewa unaonyesha unaweza ikatokea El-Nino, na manispaa yetu ya Kinondoni ni sehemu ambayo iko ukanda wa chini, kwa maana maji yote yanayotoka milimani katika ukanda wetu, tukiwa na ukubwa urefu wa kilomita 40 ni fukwe, manake maji yanapitia kwetu kuingia baharini. Kwa hiyo tuna kata zaidi ya 8 zote ziko vulnerable na mafuriko, na tuna vijito zaidi ya 15 vidogo na mito zaidi ya 6 mikubwa ambayo inapokea maji kuyapeleka baharini. Sasa ambacho tumefanya, kwa sababu hiyo mito imekuwa na majani mengi na wakati mwingine wananchi kumekuwa na uchafu wa aina mbalimbali na ndio inayotegemewa kupeleka maji mtoni, tumeanzisha operation safisha mito yote yote, na tumeitenga mito katika aina tatu. Mito ya kwanza ambayo ni primary, hiyo ni ile mito ya mifereji ya kawaida ambayo inapita kwenye nyumba za watu. Hizo wananchi wanasafisha wenyewe, na nichukue nafasi hii kuhamasisha wananchi waendelee kama wanavyofanya, na niwashukuru. Ukiangalia saizi ukipita Kinondoni, kila mwananchi anasafisha mbele ya mfereji yao. Waendelee, wamalizie, tuwe salama. Mifereji ya pili ni vile vijito vidogo vidogo ambavyo vinapeleka sasa maji kwenye mito mikubwa. Mito mikubwa ni kama Mto Ng'ombe, Mto Msimbazi, mito ile mito Nyakasangwe, hiyo ndio mito mikubwa. Hiyo mito yote iko inasafishwa. Hapa tunakoongea iko inasafishwa kwa kushirikiana na wananchi, na sisi manispaa tumetenga zaidi ya milioni 140 na bado tuna kijiko chetu kinaenda kina sapoti. Mkipita kule mtaona mito yote ile, vijito vyote vile viko vinasafishwa. Na mito mikubwa sasa hiyo Nyakasangwe, Msimbazi na mito mingine yote ile, Mtombezi, ambayo hiyo na penyewe kuna vikundi vya kijamii vya usafishaji mito ambavyo michanga inapojaa vinaondoa na vyenyewe viko vinasafisha, na mito yote hiyo iko inasafishwa. Kwa sasa usafishaji wa mto unaenda vizuri, na tunahamasisha wananchi sasa wachukue hatua, wasijaribu kutupa taka, na kila mwananchi afukue mfereji ulioko ndani ya, ili maji yale yatakapotokea kwenye nyumba zetu yaweze kuingia kwenye vijito vidogo na mwisho kuingia kwenye vijito mito mikubwa inayopeleka maji baharini. Tutakuwa salama, hatutafurika. Lakini kwa wale waliojenga kwenye mabonde, tunawasihi na viongozi wameshawatangazia sasa watoke kule mabondeni, ni sehemu za maji, watoke wakae pembeni. Lakini mito inaweza ikachafuliwa vile vile na taka ngumu. Manispaa ya Kinondoni tunazalisha taka tani 982 kwa siku. Sasa kwa siku tatu, kwa siku tano, kwa wiki unaweza ukaona kiasi cha taka ni nyingi sana. Sasa tuseme wananchi, kwa mfano, magari ya taka yasibebe taka, na wananchi kipindi cha mvua wachukue hizo taka waziweke kwenye mifereji, itaziba mifereji yote. Janga litakalotokea ni kubwa. Kwanza la kuziba mifereji, maana yake kusababisha mafuriko, lakini vile vile na magonjwa ya mlipuko yakiwepo kipindupindu. Tumejipanga, wakandarasi wetu wote 13 kwenye mitaa 104, ukiondoa mtaa wa Mji Mpya na Mbopo huko Mabwepande, tayari tumeshawapa maelekezo wajiweke tayari, kwanza kutengeneza magari yao sawa, lakini kuhakikisha vile vile wanakuwa na magari ya ziada, wanayaroketi magari ya ziada kwamba ikitokea hiki na hiki wanaweza wakakodi magari. Hatutegemei magari yasimame. Tunawasihi wananchi katika kipindi chote kuanzia sasa, moja, taka zote wanazozalisha wahakikishe zinachukuliwa na wakandarasi. Lakini pili, waweze kuendelea na utaratibu wa kulipia taka ili wakandarasi wetu wapate nguvu za kubeba hizo taka kupeleka dampo.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujengea mtaro huu mkubwa kwa kiwango cha zege kama ambavyo tunauona. Lakini niseme pia sisi sasa hivi tuko kazini ambao tumeanza wiki moja hivi mbili zimepita ya kuendelea kuhakikisha mitaro hii tunaisafisha vizuri, na kazi ya mto Ng'ombe huu ambao leo hii kama ambavyo tunauona maeneo haya unapoenda kumwaga kwenye mto Msimbazi, leo ikifika saa 10 ya jioni hapa patakuwa pameshaisha, kwa sababu tuna mitambo miwili ya kuzibua inakuja, na hatutaondoka hapa hadi hii mitambo ifike Na kuhakikisha kwamba imeanza kazi na inafanya kazi mpaka inamaliza kipande hiki cha mita 600 hivi, kutoa hilo tope lote kwenye mtaro na kuliweka nje. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia, tukiwa tunaendelea na jitihada za kusafisha mto huu kwa kushirikiana na wananchi pamoja na manispaa yetu ya Kinondoni na wadau wengine wanaotusaidia hii mitambo, nitoe wito sana na katazo kwa wananchi wetu. Tunakoelekea tumepewa tahadhari ya mvua nyingi za El-Nino. Sasa mvua hizo zikija zinakuja na maji mengi, mafuriko. Kwa hiyo maeneo ya mabondeni kama haya hapa bonde la Mkwajuni hili, baadhi walishaondoka. Tuseme wale watu ambao bado wamebaki hapa waondoke wenyewe. Wiki ya kesho tunaenda na operation ya kuwaondoa kwenye maeneo haya ili mvua itakapokuja maeneo haya yawe tupu. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi wetu, kazi ya kusafisha na kuondoa taka sio kazi ndogo. Serikali inajitahidi, manispaa inaendelea kupambana na wananchi wengine wanaendelea kuchangia na kutoa hizo taka. Sasa wale wachache ambao wanaendelea kuzitupa taka ovyo, wanakuja kutupa kwenye mto Ng'ombe na mto Msimbazi na mto Boko, na hawa kwenye kata hii ya Magomeni, kata ya Nanasifu, kata ya Mwananyamala, kata ya Makumbusho pamoja na kata hii ya Ndugumbi. Niseme hiyo biashara ni mbaya. Tumeshatengeneza utaratibu na kuweka vikosi kazi ya vijana ya kuwakamata wote wanaokuja na mikokoteni, wanaokuja na viroba kuja kutupa taka hapa. Na tumetoa maelekezo kwa wenyeviti wetu wa mitaa kusimamia hili pamoja na manispaa ili taka zisitupwe ovyo, ikiwa ni sambamba na kupanda miti. Bonde hili ni mzuri sana. Sasa hivi tukipanda miti, ingekuwa imepandwa miti hii ingependeza sana. Kwa hiyo tumeweka mkakati pia na nimeshatoa maelekezo na nitasimamia kuhakikisha yale maeneo ambayo yamebaki wazi ili yaweze kuhifadhiwa vizuri, tunaenda kupanda miti kwa msimu huu unaokuja. Lakini niseme jambo hili la mto Ng'ombe huu pamoja na hii tunaenda kumaliza ifikapo Jumatatu itakuwa imeisha kabisa, ili kuwa wazi kwa ajili ya mvua hizi zitakapoanza kunyesha. Na niseme sasa itakuwa ni utaratibu wetu wa kawaida, na nimeshatoa maelekezo kwa mwenyekiti wetu wa mitaa wanaozunguka mto huu, mto Ng'ombe huu pamoja na mto Boko, kuhakikisha kila wakati wanafanya usafi ili maji yaweze kutiririka vizuri, badala ya kuacha hivi alafu tuanze kuhangaika kutafuta mitambo mbalimbali.
Kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameshaelekeza kupitia vyombo vya habari na anafanya ziara sana kwenye maeneo yote yale. Kamati za mazingira, sheria wanazo. Sheria ya mazingira mwaka 2004, sheria yetu ndogo ya mwaka 2020 ni marufuku, ni kosa mzalishaji yoyote wa taka kuchukua akaweka kwenye mfereji wa maji ya mvua unaopita. Lakini turudi kwenye ustaarabu wetu wa kawaida. Tuweke pembeni sheria. Ustaarabu wetu wa kawaida tulivyofundishwa, malezi yetu na jamii zetu, dini zetu, unazalisha taka unaweka kwenye mfereji ambao serikali imejenga ili uweze kusaidia wewe kupeleka yale maji kuyapeleka sehemu inakohusika, unakuwa sio ustaarabu. Sasa sisi kabla sheria hazijakushughulikia, wewe ustaarabu peke yako uliko, anza kujifikiria. Kazi ya serikali ni kujenga miundombinu. Utunzaji wa miundombinu ni kazi ya wananchi. Usipotupa taka pale utakuwa umetimiza wajibu wako wa kuutunza. Lakini kwa wale ambao watakiuka taratibu hizo, kamati za mazingira zimeshaelekezwa na wataalamu tuko tunazunguka, tutawachukulia hatua kali, tutawachukulia hatua kali, tutawachukulia hatua kali.
Naitwa Mohamed Omari. Ni mkazi wa Mwananyamala Kisiwani, mtaa kwa Kidile. Usafishaji unakwenda vizuri, lakini isipokuwa changamoto inaonekana zaidi ni watu bado hawajakuwa na ule uelewa wa kuelewa kwamba usafi ni muhimu kwa kila binadamu. Unakuta mwingine anatoka na kiroba na vizia usiku anamwaga mwenye mito, akao kando kando ya mito, kama utakuta kama pale utakuta pia watu wamemwaga mataka. Sasa nakuta serikali kama serikali ikishatoa tamko, serikali haiwezi kufuatilia watu kwenye sehemu kama hizi, wala askari hawezi kuja kaa sehemu kama hizi. Ni sisi wenyewe tunatakiwa tujilinde kwamba ikitokea mafuriko ni sisi ndio shida, sio serikali. Kwa hiyo serikali inajitahidi, lakini wananchi nao watakiwa sasa tuwe makini, tuweze kuelewa kwamba serikali yetu inatujali, basi tuijali serikali, tuwe walinzi sisi wenyewe sasa. Sababu watu wengi huwa wanamwaga taka na kumuona mtu inakuwa ni kazi kubwa, kwa sababu mara nyingi wanatumia labda usiku sana hawa.
So mchana kama huwezi kumuona mtu akimwaga, lakini usiku ndio utakuta asubuhi apita ukuta taka zimemwagwa. Sasa nafikiri hili ni juu ya serikali ya mtaa sasa, mwenyekiti na wajumbe wake, ili swala walifuatilie kwa kina ili kuweza kuondoa hii changamoto, kwa sababu kama serikali imejitahidi kutengeza mtaro huu, imejenga mto, umekuwa maji hayapiti, yapita chini, hayafiki kwenye majumba. Sasa itakwenda itabidi hadi pale, kwa sababu yatiwa mataka kwenye mto yatajaa tu pale pale tena. Kwa hiyo mimi ninachoona changamoto ni serikali ya mtaa, mwenyekiti wa mtaa awe makini, au mitaa yote, kwa sababu sio hapa tu, huko mto ulikoanzia huko kote huko ndio hivyo hivyo. Sasa kila mwenyekiti ambaye anahusika na kata yake ambayo kando kando ya mto, basi wawe makini kuangalia kuweka walinzi shirikisho ambao kwa siri wasionekane kama tu mtu apelekwe sehemu husika. Hii nafikiri itakuwa ni dawa zaidi, kwa sababu akipelekwa mtu au watu wakaenda akipigwa kama miaka 3, mwingine hawezi kurudia tena.
Kwa jina naitwa Hanifa Abdalla wa Magomeni Makanya. Yaani kusema ukweli, zamani tulikuwa na changamoto ya mafuriko, lakini tunaishukuru serikali kwa kutusafishia mto Ng'ombe. Sasa hivi hatuna mafuriko, lakini changamoto tuliyokuwa nayo, watu wanatupa taka, tena wanakuja usiku. Kama sasa hivi wameweka dampo karibu na nyumba, kusema kweli tuko yani sehemu ya hatarishi vibaya sana. Kwa hiyo ukitokea mlipuko hata va kujitetea sisi tutakuwa hatuna. Kwa hiyo nalo pia tunaomba mlifanyie kazi la dampo tuliokuwa nayo hapa Magomeni Makanya, Ndugumbi Vigaeni. Lakini bado na changamoto lingine, mto mdogo, hata kama hautuathiri lakini kidogo unatuathiri. Mto mdogo nao unatuathiri, tunaomba kidogo mtufanyie msaada pia.